I agree with you, William Ruto, 100%. Kila mtu awekwe kwa ratili. Wale wazazi uliua watoto wao ya Gen Z wanangojea ratili wakuweke. They'll judge you for killing their children. Si ndio? Wakristo wale ulipiga kanisa ya Mwiki PCEA, kanisa ya Kariobangi PCEA, kanisa ya ACK Witima, watakupimia kilo zako vile umesema. They'll judge you. Hao mama mboga na bodaboda uliwadanganya utawainua, atutaweka pesa kwa mfuko kuliko waweke ukawatoa. Wanangoja wakupime na ratili.
Could President William Samoei Ruto be taking a bullet from his own gun, or better, taking a taste of his own medicine? Listen to Rigathi Gachagua on this.
Ruto saa hii is struggling for his survival. You saw him in Nyeri anaongelesha watu wanakaa kama miti. You saw pale watu ya Idi na vile wanapenda pesa. Lakini imefika pahali hata wakipenda pesa roho imekata. Imekataa. Ati yako Nyeri anasema ati anajua Nyeri kuliko Riggy G. Wewe William Ruto, I don't know what has happened to your head. How can you go to Nyeri ati kusema ati unajua Nyeri kuliko Riggy G? Mimi nimezaliwa huko, wewe umekuja tu juzi. Na wewe kazi yako ukija Nyeri ni uongo. Lakini kuna kitu moja alisema which is true. Alisema hakuna kanisa hajui. And it is true because hata anajua kanisa inaitwa ACK Witima Church. Pahali alituma wakora kuja kupiga sisi. Sasa wewe umejua kila kanisa unatuma wahuni makanisani wapiga watu. Na amesema vizuri, kila mtu awekwe kwa ratili apimiwe kazi yake. Me, I don't agree with William Ruto on many issues, but in this one he is spot on. I agree with you, William Ruto, 100%. Kila mtu awekwe kwa ratili. Wale wazazi uliua watoto wao ya Gen Z wanangojea ratili wakuweke. They'll judge you for killing their children. Si ndio? Wakristo wale ulipiga kanisa ya Mwiki PCEA, kanisa ya Kariobangi PCEA, kanisa ya ACK Witima, watakupimia kilo zako vile umesema. They'll judge you. Hao mama mboga na bodaboda uliwadanganya utawainua, atutaweka pesa kwa mfuko kuliko waweke ukawatoa. Wanangoja wakupime na ratili. It is true. Hawa watu wafanyikazi wa serikali na wa private sector, you have raided their payslips. They are waiting to put you on the weighing scale and they'll judge you according to your work. Wale wakulima ya majani chai, umeingilia siasa ya Sudan, wamekataa kununua majani chai. Majani chai ya wakulima wetu imekaa Mombasa, watu wameenda hasara. They are waiting kuweka wewe kwa kilo wakupimie. Mimi nakubaliana na wewe, kila mtu apimiwe. Umesema hata matusi watu wapimiwe, utapimiwa matusi. Sasa wewe ni rais, unatangaza mpaka vifo ya ng'ombe, mpaka umefanya postmortem, unajua ng'ombe ameuawa na kupe. Unatangaza kifo ya ng'ombe na pia uko daktari ya veterinary unafanya postmortem. Hiyo vitu yote utapimiwa. So what you said yesterday, the day before yesterday is good. Kila mtu atapimiwa kazi yake, apimiwe kazi yake, tuone vile itakuwa.
Rigathi Gachagua has never been surgical with his truth. Rigathi Gachagua is always blunt with his truth. In case you missed the point, Rigathi Gachagua is referring to the manifesto that President William Samoei Ruto gave during the campaign's pre-election period towards the 2022 general elections. He promised to elevate the economic status of the Mama Mboga, the boda boda riders. He promised to make sure the economy of the nation is stable. He also promised never to use police to settle political scores. Otherwise, the opposite has happened. The Mama Mbogas, the boda boda riders, no money is getting into their pockets. You rarely get 3 meals a day. You only survive on one meal as a Kenyan. Two, state-sanctioned abductions, extrajudicial killings, firing tear gas canister in churches. Well, if President Ruto says that he will be judged according to his performance, he should remember that is also part of his performance. And Riggy G says, I wouldn't agree with so many things about President William Samoei Ruto, but in this particular one, I agree with him. Hence, the question, could have President William Samoei Ruto shot himself with a bullet from his own gun or just taken a taste of his own medicine? Well, that is not enough. Recently, we saw him firing PSs in the energy sector for what he termed as bringing in substandard petrol or oil. Now, Ndindi Nyoro is telling the president there is nothing like Mr. President is fighting corruption in the issue about G2G. Actually, it is done in the sense of patronage. This is just a deal gone sour. It is just the juniors did take a share that wasn't theirs. And there are more cartels coming in, and they are coming in with their own people to be put in those positions so that they continue siphoning and stealing from Kenyans. And that couldn't be done. Well, everybody in that bracket belongs to President William Samoei Ruto. So some people had to be shown the door. A better explanation of what I call the dead cat theory. Listen to Ndindi Nyoro as he says about this.
Well, that's just the reality of things the way they are. What's your take on this? What's your thought on this? Kindly write it in the comment section below. If you love content of this nature and you're watching from my YouTube channel, kindly subscribe and press notification button so anytime that we are live or we upload content of this nature, you'll be the very first person to be notified. Ahmed Khalif is my name for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.